Na inaumiza kwa sababu katika hali ya kutafuta maisha na changamoto ambazo alikuwa nazo, alitoka katika wilaya ya Mbeya vijijini kwenda katika bonde la Usangu katika shughuli za kujitafutia kipato cha hapa na pale kutokana na changamoto za kifamilia na changamoto nyingine. Lakini katika bonde la Usangu pia kulikuwa kuna changamoto kubwa ambazo wanapitia, ndipo ambapo safari yake ilikuwa imetoka Usangu na kuelekea Mlimba pale. Maisha ambayo alikuwa anaishi si rafiki. Alipokelewa na mmoja ya ndugu yake ambaye ni kama marafiki tu. Sehemu aliyokuwa anakaa ilikuwa si rafiki, kilabuni. Tunafahamu kwamba kuna shughuli za hapa na pale zinaendelea kilabuni, lakini yeye na familia yake walikuwa mpaka wapate makazi ya kulala, lazima wale ambao wanashughulika kilabuni wamalize shughuli yao na wenyewe ndo walale. Baadaye wakaanza kudaiwa kodi katika kibanda hicho ambacho kwa anajihifadhi. Kadaiwa kodi, wakawa hawana kodi ya kulipa. Mwenyekiti wa eneo husika alijaribu kuwatafutia makazi na kuomba eneo la kuishi, ndipo ambapo alipata eneo la kuweza kuishi kwa huyo mzee ambaye aliweza kuwasaidia. Mzee huyu ni mwenyeji wa Kamsamba, lakini maisha yake aliamua kuyahamishia pale Mlimba katika kata ya Ching'anda. Wameishi pale pasipo kuwatoza chochote kile pale, kama kuwasaidia tu. Lakini hali halisi ya maisha yao ilikuwa ni ngumu sana, na changamoto kubwa sana ni pale ambapo mama anaamua kuondoka kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia au kutafuta kidogo kwa ajili ya familia. Mzee Mwala anakuwa na maisha magumu sana. Ukifikiria pale ana watoto wawili wadogo ambao wanasoma, mwingine ni darasa la 4 na mwingine darasa la 6. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Msamaria mwema huyu ambaye ameweza kutusaidia kuweza kuwalea hawa wanufaika wetu, aliweza kuwapatia kiploti cha shamba kwa ajili ya kujiendeleza kwa namna moja au nyingine. Japokuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea. Tulifika na kuongea na huyu baba mwenye nyumba na akatupa story nzuri ambayo ipo kuhusiana na hii familia. Baadaye tukasema sawa, kwa sababu wanufaika wenyewe hawapo, acha tukapumzike ili tuweze kukutana nao muda mwingine. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, niliweza kupigiwa simu na mtu ambaye amewapa hifadhi. Mtu aliwapa hifadhi huyu ambaye ndio baba mwenye nyumba ambaye anaishi nao, aliweza kutuelezea kuongea kile ambacho kipo na kuweza kutushirikisha, lakini bado familia ikawa ina utata, kutokukubaliana na sisi, kuamini kwamba sisi ni matapeli, kwa nini tuache sehemu zote zile pale paka tufike Mlimba kuwasaidia wao. Lakini nguvu kubwa ya ndugu zetu wa karibu ambao wao pia walikuwa wanawapigia simu kujua ni ukweli, iliweza kufanya kazi vizuri. Nakumbuka mimi nilipata nafasi ya kupokea simu ya moja ya ndugu yao ambaye anatokea Mbeya Mbalizi pale, kunihoji maswali namna gani ambavyo taasisi ya Tulia Trust inaweza kutoa msaada. Kiukweli tulimwelekeza namna gani ambavyo inajishughulisha na kazi zake ni zipi, kwamba ili tuweze kukufikia lazima tuje tujiridhishe kwa kile ambacho tunakiona. Kwa hiyo baadaye nikamwelekeza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na taasisi ya Tulia Trust. Ndipo ambapo pia akajiridhisha na kuweza kuwapigia ndugu zake hao na